One SK News.
Nianze kwa kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye mara kadhaa ameonyesha wazi nia yake, utayari wake wa kushirikiana na kila mtu katika kupinga unyanyasaji wa kijinsia pamoja na mmomonyoko wa maadili. Nadhani tumemsikia mara kadhaa yeye mwenyewe kwa kauli yake akikemea na akisisitiza kwamba kila mmoja achukue jukumu lake katika kulinda maadili yetu kama Watanzania, lakini na kuzuia unyanyasaji wa kijinsia hasa wanawake na watoto pale ambapo dalili hizo zinajitokeza. Kwa hiyo natoa shukrani kwake na pongezi nyingi. Nadhani jukumu letu sasa kuendeleza yale ambayo amesisitiza, kwa kuwa sheria zetu zipo wazi. Kinachohitajika ni usimamizi wetu na dhamira yetu ya dhati katika kusimamia maadili pamoja na mmomonyoko wa maadili, lakini pia na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo uwepo wa tukio hili ni wazi sasa, huu ndio utekelezaji wa dhamira ile ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo huku ndio kutekeleza kwa vitendo. Kwa pamoja tumshukuru na niwapongeze nyie pia kwa kuchukua hatua hiyo ya kuendeleza au ya kutekeleza azma na dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini juzi nadhani mtakuwa mmemsikia amesisitiza kwamba elimu hii itolewe kwa kurudia rudia mara kwa mara, kitendo kinachofanya watu wapate elimu ile au kauli zile, lakini zote zenye kulenga kuondoa unyanyasaji wa kijinsia na mmomonyoko wa maadili, tuzifanye kwa kurudia rudia, maana sisi ni binadamu na generation tunayoihubiria leo inaweza kesho ikawa imeshapiga hatua, imekuja nyingine. Kwa maana yake zoezi hili ni endelevu, sio la kukoma. Lakini pia niwaombe na wadau wetu kwamba kitabu kimeshakuwa tayari, basi sio mwisho. Zoezi hili ni endelevu, la kurudia rudia na la kila mara, mpaka tuhakikishe kila generation imeshiba elimu hii na jamii yetu ikawa mambo ya unyanyasaji wa kijinsia yabaki kuwa historia, mmomonyoko wa maadili nao ubaki historia. Tuwe na jamii salama ambayo tutaikuza tukiamini kesho itatuongoza, kesho itaendeleza kusukuma gurudumu la maendeleo la nchi yetu ya Tanzania. Na kwa mujibu wa maelekezo yenu, leo ni uzinduzi wa kitabu ambacho ni muunganiko wa dini mbalimbali. Wametengeneza mwongozo wenye lengo sasa la kuwapatia viongozi wa kiimani kwenye maeneo yetu ili waende kutumia sasa kutoa mafunzo hayo kwa waumini au washirika wao. Taasisi ama viongozi wa dini ni platform ambazo hakuna namna unaweza ukaziepuka katika kukuza jamii iliyo salama. Viongozi wa dini mbalimbali, madhabahu zao ni mahali wanapokutanisha waumini wetu ambao ndio wananchi wa nchi hii. Ni wachache sana utapata population ya wapagani Tanzania. Kila mmoja ana mahali ya kwenda kuabudu. Sasa hii ni hatua stahiki ambapo kitabu hichi sasa kitakwenda kutibu au kutoa mwongozo wa namna ya kutibu tatizo hili la unyanyasaji wa kijinsia, ambapo ndani yake kinakwenda kutibu pamoja na maadili ya vijana na watoto wetu na waumini wetu.
One SK News.